Juni 24 mwaka 2023 Yanga ilipokusajili kocha Miguel Gamondi, raia wa Argentina, baada ya kuachana na aliyekuwa kocha mkuu wa kikosi hicho Nasreddine Nabi. Ulipokelewa kwa shangwe, furaha na ndelemo na viongozi, mashabiki na wapenzi wa mpira wa miguu Tanzania, wakiwa na matumaini makubwa juu yako, ikiwa tayari gari la timu hiyo limewashwa na Nasreddine Nabi. Baada ya kukabidhiwa kikosi chenye nyota wengi waliobeba matumaini makubwa ya kuifanya Yanga kuonesha ukubwa wake, Gamondi ulifaulu kuendeleza kalamu ya ushindi iliyokuwepo. Kila timu iliyopangwa na Yanga iliogopa. Ni kipindi ambacho timu zilichezea magoli mengi hadi wanayanga kutamba na mwendo wa goli tano. Tano zilifungwa timu za ndani, si mtani Simba wala timu nyinginezo zinazoshiriki ligi kuu na mashindano mengine ya ndani yaliyoshirikisha timu yako, lakini pia timu za nje. Utaikumbuka mechi ya hivi karibuni dhidi ya CBE, na kama hutoikumbuka basi utaikumbuka mechi dhidi ya Vital'O ya Burundi. Si tu kufunga goli tano, hata timu kubwa barani Afrika zilipokutana na Yanga Gamondi ilikuwa ni mechi ngumu. Utaikumbuka mechi dhidi ya CR Belouizdad ulioibuka na ushindi wa goli 4-0. Unaikumbuka mechi ya Mamelodi Sundowns ya goli za penalti 3-2, mchezo wa kufuzu hatua ya nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika uliochezwa Afrika Kusini bila kuwa na baadhi ya nyota wako wa kutumainiwa. Unaikumbuka fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya USM Alger Juni 3 mwaka 2023, Yanga alipoibuka na ushindi wa goli 1-0 ugenini na kuondolewa kwa goli la ugenini lililotokana na mchezo wa awali uliofanyika jijini Dar es Salaam. Tunakumbuka mechi yako dhidi ya Kaizer Chiefs ukicheza na Nabi, kocha aliyekukabidhi mikoba aliyekiri kwa kichapo alichopokea. Tunaikumbuka mechi nzuri ulioonyesha dhidi ya Augsburg ya Ujerumani. Kutokana na mfululizo mzuri wa matokeo, ndiyo maana ulipofungwa na Azam mashabiki wakashangaa wakisahau uliwahi kuifunga goli 4 kasoro moja kuchezea mkono. Lakini mbaya zaidi ulipofungwa na Tabora United tukasahau ugumu uliokuwa umeupata kuzichukua pointi 3 katika michezo kadhaa hapo nyuma ikiwemo ya Singida Black Stars na Simba. Gamondi tangu ujiunga na Yanga michezo ya ligi kuu umeshinda mechi 34, umesare 4 na kupoteza 4. Ni rekodi na mafanikio makubwa uliyoyaacha Yanga. Hakika utakuwa miongoni mwa makocha watakaokumbukwa na kutolewa mifano kutokana na mafanikio na heshima uliyoiwekea klabu ya Yanga ndani na nje ya nchi. Kila laheri Miguel Gamondi, kocha wa magoli, ni dhahiri wanayanga wa kudai. Jina langu ni Arnold Kailembo, hii ni TNTV. Usisahau kubonyeza neno subscribe, like, kushare na comment.